What's good, my people? Leo bana, tuko na King all the way from 254, Stevo the Simple Boy all the way from Nairobi, na tukaongea mastori mengi sana mi na yeye. Sasa ishu ya kwanza ambayo mimi nilitaka kufahamu ni kuhusu mziki wa Kenya, yeye anauonaje?
Muziki kwanza, muziki ya Kenya mimi ndio namba moja, hata Diamond bado nifikii, sababu mimi ni Simba wa Afrika, yeye ni Simba wa Tanzania.
So Stevo, haujawahi kuwaza msemo wa fresh barida uweze lese labda kukulipa kwenye tunaona umekuwa ukitumika sana na ni msemo ambao wewe ndo ume reveal. Ushawahi kufikiria juu ya hilo?
Fresh Barida ilikuwa msemo wangu, lakini pia kuna msemo kadhaa, sababu mimi ni king wa msemo East Africa. Yeah.
Okay, nice. So Stevo, plans za 2024 zikoje by the way?
Ni mziki baada ya mziki, na mambo mengine itafuatilia baadaye.
Okay. Anything you wanna share to us? Maybe huku Tanzania, nini ambacho unaweza ukatuambia right now?
Ya Watanzania, mimi kama Stevo Simple Boy nawapenda sana na mzidi kunisupport, ngoma zangu zifike sehemu mbalimbali, si East Africa peke yake, mpaka sehemu zingine za nchi. Mambo itakuwa mwake mwake zaidi.
Last but not least, Stevo, hivi ushawahi kukutana na comments ambazo zinasema kwamba wewe ni moja kati ya comedian mzuri sana kwenye industry ya Kenya, na hizo ulizichukuliaje?
Yeah, ni saa kutana na hizo comment, watu wakasema mimi niko sawa kwa comedy, lakini mimi si comedian, mimi ni msanii na pia mimi ni content creator.
Comedy. Yeah. Okay.
Zote nafanya mara moja.
Bas, thanks for your time by the way, Stevo. Sisi tumeshukuru kwa na wewe straight out kutokea 254 Nairobi and we glad for that.